Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Paul Mission, ni wakati mwingine tena wa tafakari ya neno la Bwana, nami namshukuru Mungu kwa kibali na pia kwa nafasi ambayo amenipatia mbele yako ili niweze kuzungumza na kuzitamka siri za Mungu zilizofichwa kwa ajili ya maisha yako. Leo nilipokuwa namuomba Mungu, Mungu aliniletea ujumbe unaohusiana na wale ambao wanakwenda kanisani kwa ajili ya kutafuta mali na mafanikio. Ninajua sio kwamba ni kitu kibaya mali na mafanikio, lakini kila kitu Mungu amekiweka katika utaratibu wake. Na ndio maana utaratibu unapokosewa ni vyepesi sana watu kuwa mateka. Na hili kwa kiwango kikubwa sana shetani ameliona na analitenda kwa namna ambayo watu wengi hawalijui. Ndio maana ni vyepesi hata makanisa ya kishetani kuanzishwa na kuweza kupata nafasi ndani ya mioyo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu imefika mahali watu badala ya kutafuta uso wa Mungu, watu wanatafuta vitu vya Mungu. Wengi wako makanisani kwa ajili ya maslahi, wako makanisani kwa ajili ya mali. Yaani ukiona makanisa yanajaa, basi wanaojaza makanisa wengi wao ni wenye uhitaji na sio watu ambao wanatamani kujifunza ili waweze kutoka katika vifungo walivyokuwa navyo kwa taratibu ambazo Mungu anazitaka. Ndio maana nikaona labda leo nikikushirikisha kwa namna moja au nyingine, kuna mahali utatoka, kuna mahali utakwenda. Nilikuwa nimefunuliwa kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 4 na mstari ule wa 8 na kuendelea, ambapo kimsingi hapa tunaona majaribu ambayo shetani alikuwa anamjaribu Yesu. Mstari wa 8 unasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Maana yake ni nini? Maana yake kulikuwa na mtego hapo. Ni kweli kabisa, kila binadamu unayemuona anaishi katika ulimwengu wa aina mbili, anaishi mwilini na pia anaishi rohoni. Na kama anaishi mwilini, ni vizuri ukajua pia hata Mungu anao utaratibu wa kuweza kukufanikisha mwilini. Ndio maana utaona hata safari ya wana wa Israeli haikuwa fupi, japokuwa maandiko yanasema kulikuwa na njia ya mkato ya Wafilisti, lakini Mungu hakuwapitisha njia fupi ili hata watakapokutana na vita wasiweze wakagaili na kurudi Misri. Kwa hiyo ni maombi yangu kwako wewe ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanakwenda kanisani ili kutafuta mafanikio, ili kutafuta mali. Kabla ya hayo yote unayoyatafuta, cha msingi na jambo jema kwako, nilitamani sana kama ungekuwa na akili ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu kwako ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa majibu ya maswali yako yote ulionayo kwa Mungu wako. Na ndio maana ni vizuri sana ukalijua neno, ukakaa katika neno, ukaangalia taratibu za neno zinasema nini juu ya mafanikio yako, na kuliko kuchukuliwa na kila elimu na mafunuo ambayo kimsingi kwa namna moja au nyingine mengi yao hayamtukuzi Mungu, yako kibinadamu na kwa namna isiyokuwa ya kimungu. Ni maombi yangu Mungu akusaidie leo, akufungue, akutoe, akupe mwanzo mzuri na mwisho mzuri katika maisha yako.